Urais sitouacha, lakini fahari yetu ni kutaka yeye sasa aendelee tena kuwatumikia Wazanzibari na kuwaletea haya mema na mazuri zaidi, kwa sababu mimi nikiwa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi mstaafu nafahamu mipango mizuri ya bajeti ya serikali hasa kwa awamu hii. Kwa hivyo sasa leo nikija hapa nikaanza kukosoa, nitakuwa wafadhilaka wapundaka la wasaidaka, kwa sababu mimi naelewa mipango ya serikali ilivyo mizuri hasa katika bajeti hii tunakwenda nayo. Kwa hivyo nahisi tumpe nafasi yeye aendelee tena kutuletea maendeleo, lakini apate msaidizi kutoka chama cha ADA TADEA.
Ni katika siku ya pili ya uchukuaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kwa mwaka 2025. Mnamo majira ya saa 2 na dakika 25 za asubuhi, chama cha NCCR Mageuzi kilifungua dimba la uchukuaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa nafasi kiti cha rais wa Zanzibar kwa mwaka 2025 katika ukumbi wa Faina Conference, Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Maisara, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi. Baada ya chama cha NCCR Mageuzi kuchukua fomu, kikafuatiwa na chama cha ACT Wazalendo, CCK, SAU, ADA TADEA na chama cha UMD, ambapo mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Thabiti Darusi Faina akatoa maelezo ya utaratibu wa uchukuaji wa fomu za uteuzi, na baadaye mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji George Kazi akatoa utaratibu wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu na yale yote yanayotakiwa kufanywa kwa uchukuaji wa fomu hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika hafla hii ya uchukuaji wa fomu za uteuzi za mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepokea barua yenye kumbukumbu namba NCCR M mkwaju ZEC mkwaju 25 mkwaju 02 ya tarehe 20 Agosti 2025 ya kumtambulisha mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua hiyo, leo mgombea amefika katika afisi za Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kukaribisha rasmi ili uendelee na hafla hii muhimu kwa kutoa maelezo mafupi kwa mgombea juu ya utaratibu wa ujazaji wa fomu na baadaye kumkabidhi mgombea wa NCCR Mageuzi mkoba wa fomu za uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taazima, sasa naomba uendelee na hatua zinazofuata. Karibu.
Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa makamishna wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia chama cha National Convention for Construction Reform NCCR Mageuzi, viongozi waandamizi wa chama cha NCCR Mageuzi, mkurugenzi wa uchaguzi, watendaji wa Tume ya Uchaguzi, wanafamilia mlioambatana na mgombea, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutukutanisha katika hafla hii muhimu ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, Tume ya Uchaguzi imepokea barua inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia NCCR Mageuzi. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais, fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo tutatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni maelezo binafsi ya mgombea. Sehemu ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Sehemu ya tatu ni uthibitisho wa wadhamini wa mgombea na sehemu ya nne ni matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa pia na nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fomu ya pili ni fomu ya hati ya kiapo ya mgombea wa kiti cha rais, fomu KR namba 5A. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo yaliyotoa katika fomu hiyo.
Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, fomu namba TMU 01, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza kanuni za maadili ya mwaka 2025. Fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili B ya kanuni ya maadili ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kuwa utajaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi, yani checklist, iliyoambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umejaza kwa ukamilifu na kwa usahihi. Naomba nikuhakikishie kuwa afisi ya tume iko tayari kutoa msaada wa kitaalamu unaohitajika wakati wa ujazaji wa fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, naomba nitoe wito kwako kwa kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu hiyo ambao ni saa 10 za jioni siku ya tarehe 10 Septemba mwaka huu 2025. Hata hivyo, itapendeza iwapo utarejesha fomu hiyo kabla ya muda huo ili tume ipate nafasi ya kuipitia na kujiridhisha nayo. Mheshimiwa mgombea, wakati wa kurejesha fomu utatakiwa kuambatanisha pamoja na picha tatu zenye ukubwa postcard 3x4 zilizopigwa si zaidi ya miezi mitatu. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hiyo na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 2 kama ilivyoelezwa na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili a ya kanuni za uchaguzi wa mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata asilimia 10 ya kura halali zilizopigwa. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, karibu sana. Kura haki yako, amani wajibu wako. Karibu.
Baada ya uchukuaji wa fomu hizo za uteuzi, wagombea wakawa na haya ya kusema kwa waandishi habari.
Naitwa Laila Rajab Hamisi, natokea NCCR Mageuzi, ni mgombea okay. Ni mgombea urais kupitia chama changu cha NCCR Mageuzi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku hii ya leo azimu. Nimekuja hapa, nimeshakabidhiwa fomu zangu za uteuzi za ugombea urais wa Zanzibar. Ndugu zanguni, endapo tume itaniteua kugombea nafasi hii ya urais wa Zanzibar na wananchi wakanipigia kura ya ndio na kuwa rais wao wa Zanzibar, basi sera zangu ni tatu. Zipo nyingi, lakini kwa ufupi tutahadisia tatu. Ya kwanza tutakuwa na sera za kistaarabu bila vurugu yoyote katika nchi yetu. Pili ni ajira kwa vijana. Kwa kuwa hili tatizo ni gumu, ni zito sana. Vijana wetu wote wengi wanahangaika, wako vichochoroni, hawana ajira. Kwa hivyo mimi wananchi wakinichagua na tume ikaniteua, jambo la kwanza tutahakikisha vijana wetu wote tumewatafutia ajira wenye vyeti maalum na mbinu mbalimbali.
Tukajitayarishe, tukajiandae kwenda kupiga kura. Tukajitayarishe kwa hilo, tukafanye shughuli zetu kwa amani, tukafanye shughuli zetu, tukawashajiishe wenzetu. Kuna watu katika nchi hii tatizo lake hawajaamka tu, lakini sisi tunaamini Wazanzibari wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi ACT Wazalendo, kila mmoja wetu. Na mimi niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, tukawaamshe wenzetu, Zanzibar ipate mabadiliko.
Kwa jina naitwa Aisha Salim Hamadi, ni mgombea kiti cha urais kupitia chama cha kijamii CCK. Kwa leo kwanza nashukuru waandishi wa habari, nashukuru pia tume yangu kunipa fomu, lakini sina mengi ya kuongea mpaka pale nitakaporejesha fomu, nafikiria nitakuwa na mengi ya kuongea. Kwa hiyo kwa saa hivi nafikiria inatosha. Shukurani zangu zote za dhati zinakuja hapo tume na nyie pia waandishi wa habari.
Mimi nataka kujua tu kitu gani kilichokufanya utake urais. Hayo malengo tutazungumza baadaye.
Kitu kilichonifanya nitake urais ni wanawake tunaweza kweli. Tunaweza na tutaendelea kuweza na tutafika pale ambapo tutategemea kufika.
Umejiandaa kushindana na vyama vingine
Sana sana. Lakini kwa leo imetosha. Lakini nimejiandaa. Chama changu cha kijamii CCK tumejiandaa 100% au 100%.
kutoa urais?
Yeah.
Tutapeperusha bendera kwa kweli.
Ali Mwalimu Abdalla, mgombea wa chama cha SAU, nimeambatana na mkubwa wangu hapa. Mazumuni, mimi ni Mzanzibari, ni Tanzania, kwa hiyo nina haki ya kufanya hichi kitu, kwa hiyo najaribu na mimi kukifanya hichi kitu sasa hivi, maana niingie kwenye.
Labda endapo utafanikiwa na Wazanzibari watakupa ridhaa kuwa rais wa Zanzibar, utawatumikia vipi? Utawafanyia nini baada ya kuwa wamekupa kura zako za ushindi?
Haya, sasa hivi ni mapema, sisemi kwanza, lakini itafika wakati nikafanikiwa, hiyo ndio nitakapozungumza. Sasa hivi siwezi kuyazungumza,
Lakini lazima kuna malengo fulani japo kidogo umeyaweka hivi,
ndio nitakuja kuyasema. Sasa hivi mapema bado, nadhani nachukua fomu,
labda umejipanga kupambana na vyama vingine.
ndio maana nikaja kujipanga hilo.
Maana vyama vingine vinatisha kidogo, vikubwa, labda hofu, huna hofu yote.
Mkubwa sio kila atashinda, ila kumpiga mtu mdogo akakupiga wewe mkubwa wako. Kwa hiyo naingia kwanza, acha niingie kwenye mambo, mbele tajua tena.
Unawaambiaje Wazanzibari sasa?
Ambia tu wakae tayari, nimepata mgombea anakuja na ninatumai atakubaliana na mimi, tunaenda vizuri.
Kufanya niingie kutaka kugombea urais ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar iko vizuri. Viongozi wakuu wawili wa juu wanapatikana kwa kugombea urais wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi katika chama cha ADA TADEA tumeamua kugombea urais wa Zanzibar kwa lengo la kupata nafasi ya pili kuwa makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu tumeridhika na kazi kubwa na mzuri iliyofanywa na rais aliyoko madarakani na mgombea aliyoko sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu kuna mambo hayataki tochi. Tunahisi katika wagombea tuliokuweko tunamhitaji yeye aendelee kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo Wazanzibari. Tumeyaona maendeleo ya Unguja na Pemba na kwa Tanzania kwa jumla. Kwa hiyo sisi tunaingia tukitegemea tutapata kura nyingi za kutosha ili chama chetu kiweze kupata kuwa makamu wa kwanza wa rais na kumsaidia. Chama hiki kina watu wenye uwezo mkubwa, unawaona hapo, wajumbe wa baraza la wawakilishi, viongozi, wagombea ubunge. Kwa hiyo lengo letu ni kugombea, lakini kutaka kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee haya maendeleo aliyoyafanya, si ya chama cha siasa, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa sababu hiyo kuu.
Jina langu Mohamed Omar Shaame, maarufu wangu Mheshimiwa Baharia. Hili linaloulizwa sasa hivi ni swala muhimu sana, kwa sababu chama changu na mimi mwenyewe kusudio lake kubwa ni kuimarisha huduma za kijamii. Wanyonge katika nchi hii bado wanasikitika, wana malalamiko mengi. Hivyo basi, pamoja na hayo pia na kusambamba na mazingira. Mazingira tunazuia, serikali inazuia, lakini bado haijazuia, haijataka kuzuia. Sasa mimi nitakapopata madaraka ya nchi hii na nikawa rais, cha kwanza naingia katika huduma za kijamii, na ninalotaka kulifanya la mwanzo, kuanzia unit 1 mpaka 100, hiyo nitaondosha bure, itakuwa bure kwa wananchi wangu, ili kulinda mazingira, kwa sababu naamini watu wanaogopa kupikia umeme, na ndio maana ile miti kwa kila siku inakatwa tu. Kwa hivyo nikimpa ile unit 100 mimi nampa bure, naamini hapo mambo yatakuwa mazuri. Sambamba na hilo, pia wananchi wangu nataka pia wawe na furaha katika nchi hii, na nitaweka matumizi ya simu ya ndani ya nchi itakuwa ni bure vile vile kwa ndani ya hii nchi vile vile. Sambamba na yote na kuendelea na wale walemavu wamesahauliwa, na malalamiko na maumivu ya walemavu ni magumu makubwa, masaibu yake yanayofika, kwa vile serikali hii inalipa watu wazima wazee, serikali hii inalipa wale watu kaya maskini, lakini walemavu hawazungumzwi. Sasa mimi serikali yangu walemavu nitawapa mishahara, wale Wazanzibari wale waliozaliwa katika nchi hii nitawapa mishahara.
Zoezi hilo la uchukuaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kwa mwaka 2025 linatarajiwa kumalizika kesho tarehe 1 Septemba 2025 kwa vyama vya UDP, UPDP, ADC, chama cha Makini na chama cha DP. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka zilipo tume za uchaguzi ya Zanzibar, Maisara, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.